Hili lilikuwa ni shauri dhidi ya Mheshimiwa Mpina, dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ambalo pia lilikutana mapingamizi na mahakama ikatoa maamuzi kwamba kwa mujibu wa ibara ya 100 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge likifanya chochote haliwezi likafanywa lolote, haliwezi likahojiwa popote. Kwa hiyo tunajaribu kutafakari pia na yenyewe kwamba ukisema bunge halifanyi lolote, haliwezi kahojiwa lolote, chochote ambacho kimefanyika kwenye bunge, nafikiria siku ikitokea bunge likaamua kufanya maamuzi pengine ya kuuza rasilimali zote za nchi ya Tanzania, hatuwezi kufanya lolote. Au bunge likionekana limefanya kitu ambacho ni ukiukaji wa sheria, pengine kuna mtu ameuawa ndani ya bunge, ukisema kilichofanyika kwenye bunge hakihojiwi. Sasa tunajaribu kufikiria, je, waliotunga katiba hii kwamba mtizamo wao ilikuwa ni kwamba waweke kinga ya bunge ambayo haina ukomo, kwamba chochote kinachofanyika ndani ya bunge. Hili pia ni swala ambalo pengine mahakama imetupa mtihani wa kuendelea kutafakari zaidi, ili tuone katika karne hii, katika nyakati ambazo nchi zote zinaheshimu utawala bora, zinaheshimu mifumo ya utawala wa sheria pamoja na demokrasia, kwamba unaweza kuwa na kifungu chenye tafsiri kwamba kuna taasisi isiyowajibika mahala popote. Sasa hiyo ni changamoto. Sasa mambo ya msingi kwenye hii ni kwamba baada ya kukaa na mteja wetu tumezungumza kwa kina, tukamshauri zichukuliwe hatua, na mteja wetu ameanza kuchukua hatua za rufaa, kwa sababu kwa taratibu za kwenda mahakama ya rufaa sasa baada ya hapa ni lazima uweze kupeleka notisi ya kusudio la kukata rufaa. Tumeweza kuifile. Kwa hiyo kwa sasa tunasubiria taratibu nyingine kupata zile nyaraka kwa maana ya mwenendo mzima wa shauri pamoja na vielelezo vingine, ili hatimaye tuweze sasa kukamilisha hatua za kufungua rufaa yetu. Sasa moja ya kitu ambacho tunafikiri mahakama ya rufaa itatusaidia, kwanza itaenda kusaidia kwamba je, waliotunga katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 walilenga kwamba ibara ya 101 kwamba iwe inatoa kinga isiyokuwa na ukomo, kwamba wakifanya lolote ibakie hivyo. Kwa hiyo mahakama kuu, mahakama ya rufaa tunaamini itaenda kutusaidia kwenye hilo. Lakini pia kama lengo ilikuwa ni kuweka kinga ya design hiyo, je, dhana ya uwajibikaji, kwa sababu bunge ni taasisi ya umma. Sasa kama na taasisi ambayo ina kinga ya 100%, uwajibikaji wake upoje? Lakini pia tunajaribu kujiuliza, hii taasisi ikikiuka haki za watu, haki za wabunge wenyewe kwenye bunge, itawajibika vipi? Haki zao zitalindwa vipi kama ibara hiyo ikitafsiriwa kwa namna hiyo? Lakini kama bunge likimuonea mtu mwingine, mwananchi mwingine wa kawaida, haki yake itakuwa wapi? Hilo ni jambo ambalo tunafikiri mahakama ya rufaa itatusaidia. Lakini jambo jingine la msingi, mahakama ya rufaa itatusaidia pia kujaribu kuonyesha kwamba nini nafasi ya ibara ya 107 a kubwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema mahakama ndio chombo cha mwisho kwenye utoaji wa haki. Katiba haisemi bunge litakuwa ni chombo cha mwisho utoaji wa haki. Sasa je, ibara ile pia ililenga kwamba iwe na mipaka, kwamba taasisi zingine zikifanya jambo lolote mahakama iweze kunyamaza, kwamba mahakama imeweza kung'olewa meno yake? Hilo ni jambo ambalo pia naamini tukienda kwenye mahakama rufaa itakuwa ni hoja msingi. Mahakama itatusaidia kueleza kwamba hilo lilikuwa ndio lengo. Lakini hoja nyingine ya msingi itatusaidia kutafsiri, kuweza kuleta upatanisho au harmonization kati ya kesi ambayo iliamuliwa na mahakama rufaa mwaka 94 kwenye kesi ya uchaguzi mdogo ya Dr. Amani Walid Kabourou, ambayo ilitafsiri ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 ambayo ukiangalia kimantiki inafanana kabisa na ibara ya 100 ibara ndogo ya kwanza, kwa sababu zote zinaweka kinga. Lakini mahakama ya rufaa kwa busara ikiongozwa na aliyekuwa jaji mkuu Francis Nyalali walisema hata kama imeandikwa hivyo haiwezi tukasema inatoa kinga 100%. Kinga itakuwepo kama tu hamjakiuka sheria. Sasa kama mnakiuka sheria tunasema kuna kinga, tunajaribu kuangalia hiyo kinga ina maana gani. Kwa haya yote tunaamini tukienda kwenye mahakama ya rufaa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ina majaji ambao ni wabobezi, ni level nyingine, naamini wataenda kulitazama kwa namna ambayo mwisho wa siku litasaidia Watanzania tukajua tunatoka vipi kwenye mkwamo. Lakini kiufupi ni kwamba mpaka sasa tupo kwenye mkwamo mkubwa sana, tupo kwenye mtanziko juu ya tafsiri hii, kwa sababu ikibakia hivyo maanake tumetengeneza mazingira ambayo tumeruhusu bunge letu linaweza likafanya jambo lolote, linaweza likatekeleza maamuzi ambayo yana athari yoyote lisihojiwe, linaweza likaathiri haki za mtu yoyote lisihojiwe. Sasa Watanzania pengine watapata nafasi pia ya kujadili kwa kupitia kesi hii kwamba je, walihitaji katiba yao iwe ya design hiyo? Ndio malengo ya watu ambao walikaa chini na kutengeneza katiba mwaka 77.
Haya ni mambo ambayo nafikiri ataendelea kuwa na mjadala, lakini tukifika kwenye ngazi ya mahakama rufaa tutakwenda kupata majawabu. Asante sana. Kwa kifupi, hiyo ndio taarifa yaliyojiri.